Hatimaye baada ya zaidi ya miaka 13 ya kusubiri, matumaini ya wakazi wa Mombasa na wadau wa michezo yamefufuka kufuatia kurejelewa rasmi kwa ujenzi wa uwanja wa Manispaa ya Mombasa.
Wajiri wamejenga uwanja wao mara moja sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kama vile Wajiri tenda, tushukuru. Maana yake sisi tunataka uwanja huu umalizike ili tutoe talents. Mombasa tumetoa wachezaji wazuri sana. Hapa nyuma tuna kina Ricky, tuna kina Magogo, kina Mahmoud Abbas, kiwanja hiki ndio wametoka. Na sasa tunataka kutoa wengine kama wale.
Mradi huu ambao kwa muda mrefu ulikuwa umekwama, sasa unatarajiwa kurejesha hadhi ya Mombasa kama moja ya vituo muhimu vya michezo nchini, ukitoa fursa kwa vijana kukuza vipaji vyao na kuvutia mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Wacha sisi wakazi wa hapa, wale wakazi wa nje wanalia kwa nini mpaka leo stadium ya Mombasa. Ukipishana na mtu anakueleza vipi bwana, mwashindwa stadium. Ina kumbukumbu ya historia kama 76 Luo na Yanga. Weza amini watu walipanda mpaka wengine wakaanguka kwenye miti.
Mwezi Februari mwaka huu, Rais William Samoei Ruto alitangaza kuwa serikali ya kitaifa imechukua rasmi usimamizi wa mradi huu na kuukabidhi kwa Wizara ya Ulinzi, hatua iliyolenga kuhakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati uliopangwa.
We are investing in sports academies, community facilities, and the creative economy. Just this morning, I was having a conversation with the governor of Mombasa on our stadium in Mombasa that hasn't been doing very well. We had issues, but I'm happy that this morning we have unlocked the issues and we will now complete the stadium in Mombasa.
Hata hivyo, licha ya kazi za ujenzi kuanza tena, wadau wa soka wameitaka serikali kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu ili kuhakikisha ahadi ya kukamilika kwa uwanja huo ifikapo mwezi Disemba mwaka huu inatekelezwa.
Tumeambiwa uwanja utamalizika around December. Tungeomba manpower iongezwe hapa, ikiwezekana vijana wale ambao wanasemekana wanakula madawa waletwe hapa waje wafanye vibarua ili kazi iweze kwenda kwa haraka. Otherwise tuko happy kabisa kwa ile kazi ambayo inaendelea.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa FKF tawi la Mombasa Alamin Ahmed Abdalla, wadau hao wanasema kukamilika kwa uwanja huu kutafungua ukurasa mpya wa maendeleo ya michezo katika ukanda wa Pwani na kuleta manufaa makubwa kwa vijana pamoja na uchumi wa eneo hili.
Itakuwa ni ubora zaidi tukiwa na FIFA standard pitch hapa in Mombasa, kwa sababu zile timu ambazo zitakazokuja hapa Kenya, infrastructure it's wonderful, tuna mahoteli ya kisasa, tuna mabarabara ya kisasa. Kitu ambayo missing in Mombasa ni FIFA standard pitch. I think president wetu, kama ahadi yako ulivyosema kuwa by December kama ground yetu itakuwa tayari, that will be wonderful, kwa sababu economically Mombasa na Kenya nzima itarise.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Abdurrahman Alui.